Tunaishukuru wizara, lakini pia tunaishukuru baraza letu la michezo nchini BMT, kwanza kwa kutualika kwenye siku hii muhimu kabisa ya kimichezo, kisanaa na kiutamaduni.
Bana, nimetoka kupokea news kutoka Neverland Hotel, wanasema chakula cha mchana kiko tayari. Kila kitu ambacho unatakiwa wewe kinapelekwa mdomoni kipo hapa Neverland Hotel and Catering Services.
Tumepata nafasi nzuri, lakini pia na sisi tumeweza kuonyesha
Beni, unasemaje?
Hapa kumbe leo BMT wanakofanya vibandiko bandua bandiko bandua.
mchango wetu kama mchezo, na tumepata nafasi ya kuonyesha kile ambacho wachezaji wetu wa timu ya taifa, vijana wadogo wanafanya katika vilabu vyetu mbalimbali.
Naambiwa kuna watu wanacheza kabadi. Unafahamu maana ya kabadi? I said nikaribishe watu wa kabadi on stage. Leo ni mwendo wa michezo mwanzo mwisho. Nikaribishe watu wa kabadi on stage, watu wa kabadi on stage, on stage, on stage.
Kimsingi kabisa imetupa nafasi kubwa sana ya kuionyesha jamii taswira halisi ya mchezo wetu wa karate.
Tuko na watu wa kabadi mahali hapa ambao wanaipamba kabisa siku hii ya BMT, siku ya Baraza la Michezo la Taifa.
Kwa sisi tumefurahi sana, lakini
Ni keki.
Wakati kabadi nini
tumeiheshimu pia fursa ambayo tumepewa, na ndio maana tulipopata taarifa tukasema hatuwezi kukosa.
Kabadi huwaga kama zile video za Wahindi China mechi
Tunaomba tena wizara na kupitia baraza wakati mwingine isiishie tu kwenye sherehe kubwa kama hivi za Sabasaba.
sio judo. Wewe unaweza ukachanganya vitu vyako. Ngoja kwanza mtu mwenyewe hapa kutoka BMT huenda akazungumzia zaidi, lakini kabadi ninachokijua mimi sio judo.
Mchezo wa karate ni mchezo ambao unachezwa ndani, unachezwa eneo lolote lile, unachezwa nje.
Wewe jana ulichanganya COSOTA kati ya Cooperative Society ama Cooperative Leo unachanganya tena kabadi na judo.
Mazingira yake ni mazingira mengi katika dhana ya kuuonyesha.
Ni michezo mimi nachojua kabadi inatokea asili yake ni India kama sikosei.
Kwa hiyo wakati wowote wizara
Watu wa kabadi wako wapi? Sema watu wa
Kabadi right now on the stage, lakini Beni,
yetu, baraza letu linapokuwa na shughuli
Naam.
kabla hatujashuka bana, humu ndani leo tuko na Poa Flix.
kama hizi za kitaifa, sisi kama shirikisho la karate tunao uwezo pia wa kuja na
Wanaitwaje hao?
Yeah.
kuonyesha burudani, kuonyesha
Wana fix nini hao?
Bana, sikia, wakishashuka kabadi tumekuja na Poa Flix.
namna ambavyo mchezo huu unachezwa, kutoa elimu, lakini pia
Hii ni surprise.
Surprise.
Na wamekuja na ofa kibao.
kuonyesha maonyesho mbalimbali ambayo wakati mwingine ni ya kujifunza, lakini pia yanatoa burudani katika kuonyesha mchezo wetu sio mchezo wa kiadui,
Surprise. Watu wa kabadi on stage ni BMT ndani ya habari, utamaduni, sanaa na michezo.
DJ Yuzzo mbili tunahitaji kitu inayoendana na kabadi.
unaweza ukawa burudani, unaweza ukawa self defense, lakini pia kwa upande mwingine ni ajira ambayo vijana wengi kwa sasa wanaitegemea.
Mambo sasa.
Kubwa zaidi, mchezo wa karate ni moja ya michezo sasa hivi ambayo inatangaza nchi yetu kwa upana sana. Kama tunavyofahamu, sasa hivi tumekuwa tukifanya vizuri katika mashindano mengi ya ndani, lakini pia tuna washindi wengi wa mashindano ya kimataifa. Lakini pia mwaka huu tumepata mwaliko rasmi wa kushiriki mashindano ya dunia chini ya shirikisho la mchezo wa karate duniani, World Karate Federation, mwezi wa 11 nchini Misri. Kwa hiyo tunajiandaa na tunategemea zaidi kuionyesha jamii yetu, nchi yetu kiujumla, lakini pia dunia namna ambavyo Tanzania tuna vipaji katika mchezo huu, na hili linadhihirika kutokana na mafanikio mengi ambayo tunayapata katika kila mashindano ambayo tunashiriki, ambayo yale tunakuwa wenyeji ndani, lakini hata yale ambayo tunashiriki tukisafiri kwenda nje.
Shikilia DJ, shikilia DJ. Sasa nimkaribishe kiongozi wa kwanza kabadi yuko hapa atuambie vitu gani ambavyo tuletea leo katika dakika chache tu hapa kabadi.